Ndio kama hivyo nilivyokuambia wewe, mambo mengine niamini mimi. Ehe. Alafu mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie mke wangu. Ila kabla yote kwanza, naomba nicheke kwanza. Ah, naomba nicheke.
Aya, cheka.
Haki ya Mungu. Da! Unajua baada ya kucheka kwanza, mimi naomba nikuulize swali mke wangu.
Niulize.
Hivi nyinyi familia yenu na ukoo wenu una akili kabisa timamu? Yaani una akili kabisa, ni serious, ni mna akili timamu kabisa nyinyi?
Sasa
Eh?
mume wangu. Sasa hayo matusi.
Sio tu matusi jamani. Sasa mimi nisiseme, nisiulize. Mimi nimeuliza lakini pia nasema kwenye familia yenu na ukoo wenu mna akili timamu? Yaani socket breaker zenu zinafanya kazi? Kwa sababu unaweza kukuta labda babu yenu labda kuna mambo alifanya nini alizingua akasomewa ile sijui inaitwa nini sijui nini, labda huenda labda baba yenu mdogo kwa babu yake labda alizingua, ndio nyewe inakuja sasa inawahalimu. Je, mko serious nyinyi? Socket zinafanya kazi vizuri?
Mfunikia sasa hivi.
Eh? Socket breaker ziko sawa?
Kwani vipi?
Ehe, hiyo vipi sasa? Ndio nataka nikueleze ni kina namna gani kwenye hiyo vipi. Unajua namna gani? Muda mchache uliopita nimekutana na wale kaka zako wale wawili wale mbilikimo wale. Kwa sababu wale wote wana mbilikimo. Mimi pale simjui mkubwa nani, mdogo nani. Wote vimo vyao vipo sawa. Yani vinaendana na midevudevu yao basi nakwambia ndo hatari. Umechanganya hatari hatari. Alafu mimi nashangaa, mbona wale wafupi lakini walikuwa mrefu? Au wewe labda mama alichakachua? Maki mimi na bahati mbaya ujue mimi wake zangu wote wafupi.
Nini?
Mimi hao wake zangu wote wafupi.
Una nini?
Wake zangu mimi wote wafupi mimi.
Una kiwango ngapi wewe?
Sina watatu mimi.
Wewe. Wengine wako?
Ah, mke wangu acha kuzima socket breaker bwana. Si hao kaka zako wewe wale mbilikimwa.
Ah.
Ah, mimi wale pia wake zangu.
Wewe una bahati.
Mimi wale wote wake zangu. Yaani mke wangu na wale pia wake zangu. Wote na wamiliki mimi yani. Mtapindua sasa.
Wewe jichanganye.
Wote na wamiliki. Sasa basi ndio kitu najiuliza. Nyie kweli mna akili timamu? Sasa kabla yote kitu ambacho najifikiria mimi, sio nimekutana nao. Kutana nao tu wakaanza, oh bwana shemeji, sio nini? Wakaanza kuniletea mambo ya pikipiki. Oh pikipiki sio nini? Sio mmefanya bali. Sasa nikaona mimi hawa wasiniumize kichwa hawa. Hii si nikatajia Pacome bwana. Hey, Pacome. Nikamwambia hii Pacome yule, hii Pacome Zuzu, huyu Yanga. Mwenzake amekwambia yule Simba, mwenzake akamwambia sio wa Simba, Pacome wa Yanga. Umezuzuka wote. Umekimbilia mabondeni, umeshika mkono, unamkimbilia Pacome Zuzu. Ndio nakuuliza wale wana akili? Yani zinafanya kazi socket breaker? Hivi kabisa hivi yani, tuongee tu ukweli mke wangu eh? Hivi Pacome kabisa aje mtaa huu, aje maeneo haya Pacome. Huyo Pacome anatokea wapi? Wapi na wapi? Pacome imekosa nini kwa Aziz Ki? Eh? Eti kwa Aziz Ki. Pacome imekosa nini kwa Gamondi? Gamondi hayupo. Haya, Pacome imekosa nini kwa kocha wa mpya? Labda niseme kwenye timu yake Pacome imekosa nini? Hasa kuna siku sasa. Leo nimeambia Pacome, kuna siku nitawaambia, jamani kibudani sana. Na ile mimi nawastaka kibudani. Wake zangu wana tabu ile mbilikimo. Ngoja nisema ile chama huyo. Wewe una akili kidogo. Yaani wewe ushtuki. Sasa ndo najiuliza kweli wale kwa serious na maisha, ila waache waende zao. Tuiache nayo mke wangu kwa sababu wasiniumize akili. Yaani kuna vitu vingine vya kuumiza na akili. Ah, mke wangu mimi naelekea hivi, wewe nenda nyumbani kapike mke wangu. Mimi naelekea hivi lakini sichelewi. Na leo nikwambie, mimi leo silewi. Leo mimi leo silewi leo.
Kabisa.
Oh, kabisa haki ya Mungu, mimi leo silewi. Leo nataka niwe free, nataka niwe na amani, tuishi vizuri. Leo ni siku ya love day to weekend. Na leo nitakuja kula mapema vile mke wangu. Nina njaa hizo. Nina njaa chakula hiko nachoenda kupika. Afu pia nina njaa kiutu uzima. Chama huyo. Hatari.
Usichelewe kurudi huko.
Ah, mimi siwezi kurudi.
Na usilewe.
Ah, hata kula tena naongeaje bwana? Ah.
Eh.
Muda mrefu nipo nimekaa hapa nimetulia na wasikiliza tu. Nawasikiliza.
Kwa ulijificha?
Aso kama nimejificha. Mumeo ni mbea, yaani ule mumeo kwamba kujishikilia tu yeye mwenyewe hawezi. Yaani kuja kujibana bana hawezi. Unaona eh? Kwa muda wote mimi nimekaa hapo namsikiliza tu mumeo analosoka losoka mara sijui nini mara sijui nini. Unaona? Mimi nina akili zangu timamu. Hivyo unajua kama mumeo ule chizi. Ah, tuongee ukweli, mumeo zimeruzi kidogo. Si ndio? Wewe mwenyewe unajua dada kwamba mumeo zimeruzi, mumeo yule ni chizi, hamna kitu. Mimi na utu uzima wangu na akili zangu timamu. Eti niambiwe Pacome nianze kumkimbilia Pacome. Hivi ni kweli? Jambo la kweli? Eh? Ah ah. Wewe mwenyewe unapoona hilo jambo ni la kweli? Hmm?
Kwa kweli sijui.
Ah, huyo Pacome yani ana nini mpaka mimi nimshangae Pacome? Mimi siwezi nikakae eti Pacome nimkimbilie Pacome. Na uajabu gani na Pacome mimi? Eh? Wa nini kwanza ananisaidia nini mimi? Eh? Alafu isitoshe nikupe sasa mchongo. Mchongo mmoja hivi, unajua? Nikupe mchongo. Ya, mchongo ninaotaka kukupa. Kuhusu ile pikipiki. Ile pikipiki ile. Mimi ile pikipiki nimeifuatilia mwanzo mwisho na najua ilipo. Unajua ile? Najua ilipo. Kwa hiyo coming soon ile pikipiki mimi naileta nyumbani. Pa pikipiki hapa. Mimi nakwambia.
Kama mnanichanganya. Nimwamini nani sasa?
Sasa tunakuchanganya vipi hapo? Mimi niamini pikipiki mimi naileta, achana na mumeo. Mumeo hamna kitu. Nimemfuatilia vilivyo kabisa. Najua ile pikipiki ipo wapi.
Nashindwa nimwamini nani kwa kweli.
Mimi si ndugu yako lakini niamini mimi kakaako.
Ndiyo kaka.
Ile pikipiki mimi mapema naileta hapa, unaiona pikipiki fresh, nimeifuatilia mwenyewe bila hata wasiwasi na bila msaada wa mtu.
Haya sawa.
Unaona eh? Mimi naileta pikipiki. Kwa hiyo hapo naona ndo umetoka toka na nini unaelekea nyumbani.
Nimeshuka gengeni hapo naenda kupika.
Ah. Basi sawa, acha mimi nikuache dadangu baadaye.
Haya sawa kaka.
Ah.
Tuachane nayo. Mimi nimekuita hapa ili nijue hatima ya ile pikipiki. Maana naona mwenzangu sikuelewi mpaka sasa hivi.
Shangazi, kiukweli kuhusu pikipiki mimi siwezi tena kufuatilia na sihitaji kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu shangazi, mimi kila ninapofuatilia pikipiki naonekana kama mimi ndo mbaya au mabaya yote yanakuja kwangu. Isitoshe, ile pale ni familia. Yule mume na yule ni mke. Unaona? Kwa hiyo kwamba wale mimi kila ninapoifuatilia kila mtu anaangalia navutia wapi labda. Mwanaume anaona kama namuumiza sana yeye na mwanamke anaona kama vile najivutia mimi mwenyewe upande wangu. Lakini shangazi, sio hivyo, mimi nafuatilia kwa maana nzuri kabisa. Lakini hadi hapo ilipofikia nimeona inatosha na sitaki tena kufuatilia masuala ya pikipiki. Niacheni tu kwa kweli.
Hapana. Wewe ni mtoto wa kiume, alafu wewe ni mkubwa. Kwa nini ushindwe kufuatilia ile pikipiki? Yule mwenzio ni mdogo afu yule mwingine ni wa kike. Wewe ni mkubwa, kwa nini ushindwe kufuatilia?
Ila shangazi, mimi toka mwanzo nilisema msimpe huyu mtu pikipiki. Mbele ya mjomba hapa nilikuwa naongea, jamani, msimpe pikipiki. Matatizo yake tunamjua wenyewe, mnayaona. Huyu mtu akipata vihela kidogo tu tunaona shida alokuwepo nayo. Mkaniona, oh, una roho mbaya, mwenzio huyu kaoa, yupo na mkewe, hii familia, wewe hujaoa, ya nini? Lakini mimi hadi leo napata tabu mtaani hapa, nazunguka na mizunguko zangu, mizunguko yangu na pikipiki ilikuwepo. Leo ndo kama hivyo mnavyojionea. Ila kama unataka nifuatilie sawa, mi langu moja tu. Ukitaka ile pikipiki mimi niifuatilie, hasa shangazi, na irudi hapa nyumbani, waachane wale watu. Dada na shemeji waachane, yaani shemeji afanye mambo yake na dada arudi hapa nyumbani. Ile pikipiki mimi nitaifuatilia.
Hapana. Swala la kuachanisha ndoa hilo ni swala lingine. Ninachohitaji mimi wewe ufuatilie ile pikipiki. Kurudi hapa nyumbani ndio kitu ambacho hakiwezekani.
Shangazi, kiukweli mimi siwezi kufuatilia pikipiki tena, na hasa sitaki tena mniambie kuhusu masuala ya pikipiki.
Sikia wewe.
Yaani utake usitake hiyo pikipiki lazima utaifuatilia.
Mpaka sasa hivi hali yake jinsi inavyoendelea ndo kama hivi. Yaani kwamba hata sisi ndugu hatuelewi. Kwa sababu hatujui dakika hii nini anachoona. Ila mimi naona kabisa wazi haya ni mambo yenu ambayo wenyewe mnataka wenyewe ya mambo ya mtu unambania bania kila siku, mambo ya kubaniana baniana ndo matatizo yake haya hapo.
Tuende kwenye pointi yani. Mada yako mbona sielewi?
Uelewi vipi? Yaani kwamba hapa mimi ninachomaanisha kwamba ule mchizi mpaka alile pale anafikia kuumwa vile. Wewe jamaa kwamba ukwilu tu umekabako, yaani kwamba maukwilu yamemkabako ndo imefikia kule. Sasa inakuwaje mbaniane baniane, eh?
Kumbe hauna akili eh? Kumbe hujitambui eh? Unajua nilikuwa naona akili sana. Alafu nakuheshimu. Yasikuhusu, yasikushughulishi. Si umenielewa? Mambo yangu mimi na mume wangu hayakuhusu. Mbona wewe hujaoa na hauumwi?
Lakini mimi nimeongea tu, nia yangu mimi nimekuja kwa ajili ya kujenga. Jamani.
Umekuja kujenga au umekuja kubomoa ndoa za watu? Wewe umekuja kumwona ndugu yako. Mwangalie ndugu yako afu tujue mwenyewe unafanyaje. Lakini mambo mengine yasikuhusu yaache. Alafu unyumba simpi.
Kama vipi? Basi mfanye mchongo, hata mimi mwenyewe niteue au mimi niandike talaka nikupe uende.
Ukome. Tena nakuomba ukome. Nilikwambia nataka talaka. Nilikwambia simpendi mume wangu. Nimeshakwambia. Talaka siitaki na unyumba simpi. Mambo yangu mimi na mume wangu tuachie sisi. Mengine hayakuhusu. Wewe mtoto mdogo sana. Inawezekana ukawa mkubwa kwangu lakini bado hujaoa. Kwa hiyo mazingira ya ndoa hujui. Umuhimu wa ndoa hujui. Usikurupuke tu kusema eti nikupe talaka uondoke. Unafikiri talaka zinapewa tu ovyo ovyo eh? Kama maji ya kunywa.
Mimi lakini yangu nilikuwa kuni yangu naike mambo sawa tu, lakini
Hapo anakushinda. Umekuja kumwona mgonjwa pesa 10,000 imekushinda, mwanaume mzima. Nikupe talaka. Hivi unaona talaka mbona kazi rahisi eh?
umeambiwaje?
Nenda tu, nenda dogo, dogo nenda. Usiangalie nyuma, pita hapo hapo. Mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako. Bamba mamba, Mungu akijalia uwe na yakaja kwako. Mwenzako akinyolewa tia maji nywele zangu. Shikamoo shangazi.
Kama shikamo mali shikamo na wewe.
Asa mimi kosa yangu iko wapi jamani shangazi? Mimi nimekuona shangazi yangu, nimekuamkia. Eti leo nasema oh, kama shikamoo mai, basi nakuamkia shikamoo. Basi na mimi nasema marahaba shangazi, asante kwa kuniamkia. Kwa heri shangazi.
Sijaelewa kidogo.
Yaani kwani shangazi we safari ya wapi?
Sijaelewa.
Make naona hapo una begi, una mkoba, alafu una kendi begi. Haya, wapi yo mwa yetu mwana wa kwetu?
Usitake ukajua ninapoenda.
Ndio.
Ishu hapa swala la pikipiki. Maana nimekupa wiki moja umeshindwa kuifanyia kazi. Mpaka sasa hivi imeshapita mwezi, mpaka leo sijakuona vipi?
Sasa yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizo siku ulizonipa, yani umenipa siku Siku zenyewe unanipa shangazi, yani nusu nusu hivi shangazi, kama ni wewe anaambie ungefanya fanya vipi yani?
Kumbuka wewe unataka kuniponza mimi mpaka mjomba wako alijue hili swala. Unataka kunipa mtihani kwa mjomba wako. Kumbuka hili swala lilikuwa siri baina yangu mimi na wewe. Sasa mpaka leo mwenzangu kimya. Unataka kunipa mtihani mwanangu?
Sasa shangazi, ujue kuna mambo mengine unajua ajabu ajabu. Wewe hiyo kila kitu mimi nitaweka tu sawa, yaani kuhusu mazingira yote na jinsi ilivyokaa. Kumbe unazungumzia mambo ya pikipiki. Sasa hapo unapata kukumbuka, unajua yani hii socket breaker kidogo ili shake bale, kumbe pikipiki. Sasa kuhusu pikipiki shangazi, yani ngoja uchaguzi uishe. Yani uchaguzi ukishaisha mimi liswala nalikamilisha mimi. Shangazi.
Bwana wewe ni mbabaifu. Huna ukweli hata kidogo. Unataka tu kunipa mimi mtihani tu kwa mjomba wako.
Shangazi, wewe mbona mshapolia uchaguzi? Wewe sio mpigaji kura nini au sio Mtanzania? Mimi nishakwambia ngoja uchaguzi uishe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Naona kama nakuchosha na kuchelewesha na safari yako. Sasa mimi na viatu vyangu tunaondoka. Alafu kengine shangazi, angalia hizo siku unazonipa hizo, angalia usije ukanipa siku za jinsia yako ikaja kunikosti. Upo shangazi?
Wewe ndio mbabaifu kabisa. Wewe ndio mbabaifu.
Mwenzako akinyolewa tia maji nywele zangu. Mimi na viatu vyangu tunakuaga. Bye bye. Mungu akijalia uwe naye.
Huyu yaani ameaminika lakini anauvua uaminifu.
Bwana kaka, ombi wangu mkubwa leo ni kuhusu pikipiki. Hiyo yani kiufupi ili swala na kukabidhi kakaangu. Ulishughulikie mwanzo mwisho. Na hiki kitu ni cha watu wawili ambao mimi na wewe, hakuna mtu yote anayejua.
Hili jambo la pikipiki jamani hili, kwa kweli. Yaani dada hapo sasa hivi unaongea tu, lakini nyinyi wanawake hamuelewekagi. Kwa sababu itafika kipindi hapa utanibadilika, hutonielewa kabisa. Kutokana mimi najua kabisa hili jambo hili limekaa kifamilia familia zaidi. Yaani mimi naweza nikafanya sawa, nikatumia mbinu, nikazunguka hapa na pale nini, pikipiki likapatikana. Unaona bwana? Lakini sasa mpaka kupatikana lazima kuna matatizo yatatokea. Ndugu zangu mimi ama mumeo hatutoelewana. Unaona? Kwa hiyo sasa hili jambo hili wewe usilichukulie hizi hizi kama jinsi unavyoliona. Ni jambo gumu sana.
Sasa kaka, yaani kikubwa unachofia ni nini?
Mimi ninachofia ni wewe na mumeo.
Yaani kuhusu mume wangu, yaani mume wangu niachie mimi. Mimi najua namalizana naye vipi yule. Sawa. Ila kikubwa tu ninachokuomba, yaani hiki kitu, yaani ukifuatilia mpaka pikipiki itakapopatikana. Na ikipatikana ndo kama hivyo kakaangu. Ukabidhi pikipiki.
Ila swala la pikipiki ni gumu sana dada. Lakini sema ndio hivyo, wewe ni ndugu yangu. Unaona bwana? Nitafanyaje? Mimi nitalifuatilia kwa kuwa tu wewe ni ndugu yangu na wewe ndio pacha yangu mimi. Unaona, nitafuatilia kwa ajili yako wewe. Lakini sasa kama jinsi ulivyosema, swala ni la watu wangapi?
Wawili.
Watu wawili. Kesho kesho kutwa bwana usije ukanigeuka mbele ya ndugu.
Kwa hiyo ina maana kaka uniamini mimi?
Sio kama sikuamini. Mimi nakuamini sana wewe ndugu yangu, sawa?
Sasa, yaani kuhusu mume wangu, yaani hapa pikipiki kaika bondi. Na mpaka dakika hii hajui alipoiweka. Tena pikipiki ipatikane nimpe huyo mume wangu apite, si atauza kabisa. Ah, hicho kitu hakiwezekani. Niamini.
Sawa.
Mimi nitajitahidi kufuatilia, nitafuatilia inavyowezekana. Japokuwa sijui pikipiki kama imewekwa bondi shilingi ngapi, kama kweli 15,000 au la. Lakini sasa nitapambana hivyo hivyo, nitajitahidi nijue, Mungu naye atusaidie, nijue pikipiki iko wapi. Kwa hiyo itapopatikana na kama inaelekea kwenye kupatikana, tumeenda kule tumeambiwa hela shilingi kadhaa, sio 15,000 ni zaidi. Hapo dada, na wewe tena itabidi mnisaidie, uangalie hata kukopa kopa kwa mashoga zako, waongezee hela ili mradi pikipiki tuipate.
Sawa basi, hilo halina shida.
Basi sawa dadangu, usijali kuhusu hilo, mimi nitafuatilia.
Haya, sawa.
Vipi na ndugu yetu? Bado. Mungu atamsaidia. Maana japokuwa ndo hivyo hohehahe, hatuelewi. Kinachomsumbua pia kijulikana.
Kaka za kutokako?
Huku nitokako nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni njema, sijui labda dadangu wewe waendeleaje?
Mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na je, kuhusu shemeji yako
Shemeji? Shemeji nani?
Mbanga?
Kumbe shemeji yangu Alimbanga.
Ndio.
Taarifa zake mimi kwa sababu siku 3 mpaka 4 sijakwenda kwake na pia sijapata taarifa za kwake, lakini mimi naamini atakuwa anaendelea tu vizuri tu, wala haina shida.
Kaka umekuwa na roho ngumu hata kwenda kumwona mgonjwa kweli?
Sasa dada, kwa nini niwe na roho nyepesi? Kifo cha panzi ni sherehe kwa kunguru. Dada, mimi Mbanga anavyouma ndo nasikia raha kweli. Wewe mtu gani yule ananifuatilizia yani kuanzia maisha haya mpaka maisha mengine ananifuatilizia mimi. Sipumui dada, siishi kwa raha. Bora niko yule mbilikimo mwingine yule, kwa sababu wale wote ni mbilikimo. Bora mbilikimo mwingine yule kidogo, yule shemeji yangu Tanya, yule kidogo yani ahueni, lakini Mbanga yani na hivyo hapa yani sina uwezo wa kuongea na Israeli wallahi. Ningopo labda naongea na Israeli nikimwambia Israeli, kamtoe roho alimbanga ili nipumue, lakini ndio vile sasa siongee naye na yani natamani afe. Na hapa ndio Israeli hapa achukue timing. Sasa naumwa ndio advantage. Kwa sababu ukiwa naumwa fukifu, watu walikuwa naumwa advantage. Lakini sasa ndio hivyo. Achana Mbanga bwana. Utaumiza tu kichwa changu tu bure, afu mwisho siku utasumbua socket breaker. Achana na Mbanga. Tuendelee na maisha mengine.
Kaka, ndio maana umemsababishia ugonjwa.
Wewe. Yeye tu mwenyewe tu na shobo shobo zake. Mtu atulii.
Basi tuachane nayo.
Itakuwa vizuri.
Kakangu, kipenzi cha familia, naomba unisikilize kwa makini.
Hujamaliza hapa, sema mzuanda wangu.
Mziwanda wetu.
Kitenda mimba chetu. Na kusikiliza sasa.
Kilichofanya nikuite kakangu,
Ndio.
nataka kujiuliza swali hili moja.
Moja.
Pikipiki, pikipiki, naomba uniambie umeweka wapi, na kama umeuza, umeuza bei gani, na kama umeweka bondi umewekea shilingi ngapi, na umemwekea nani, ili kama kurudisha hiyo hela kakangu nikarudishe, kama ni hela ya bondi nimpe, kama ni kununua pikipiki ya watu tununue. Maana mkaka watu pale yupo kitandani, yupo hoi, na ukiangalia hali ya mke wako naye ndo hivyo. Kakangu, najisikiaje?
Yaani jamani, yaani hii issue ya pikipiki na mimi, yaani kama ingekuwa ni movie basi mimi hapa mimi ni Sterling. Yaani ningekuwa Sterling kabisa, ila kama sio Sterling basi ningekuwa adui, na adui wenyewe ningekuwa naitwa Amri Shipur za Shanti au Benzompa, au labda ningekuwa naitwa Attitude Rampart au Shili Pasheti au Kajol Khan au Pizinti Sinta.
Yaani wewe unajisifia kwenye ujinga eh?
Kwa sababu gani? Mimi yani sitaki kuamini. Unajua ni kwa sababu gani? Dada, mimi labda nikajua tu ni mke wangu. Labda nikajua tu labda na wale wake zangu wengine.
Kaka, wake zako
Mbona umeshtuka? Ndio, ni wake zangu.
wakina nani hao?
Ah, Kaka wa mke wangu ni wake zangu.
Kaka sasa dharau. Acha dharau. Huwezi ukamwita mwanamume mwenzako eti mwanamke wako.
Ah, dada usichokijua, yani kaka wa mke wangu ni wake zangu. Yani dada yao mke wangu, wale wenyewe pia ni wake zangu, dada yao mke wangu naishi naye na pia natamba naye. Kwa hiyo wote ni wake zangu, afu halali kabisa, wala sio haramu.
Astaghfirullah.
Sasa wewe sasa unashangaa nini?
Okay, nijibu. Pikipiki. Pikipiki, yaani kilio changu kubwa kilichofanya nikuite ni pikipiki ya watu. Kaka, mtoto wa watu yupo kitandani kwa ajili yako. Pikipiki. Mi dadako niko tayari kukomboa pikipiki ulipoweka bondi, kwenda kumrudishia huyo uliyemuuzia pikipiki, au nichukue gharama zote nikanunue pikipiki ya watu ili mkaka watu kitandani pale anyanyuke. Kaka, unanitia aibu. We ni mdogo wangu kabisa, kakangu kabisa, tumbo moja, na kuomba nipo chini ya mguu wako kakangu. Nieleze tu ukweli, mi ukiniambia ukweli nitakufichia. We damu yetu.
Dada, hilo ni gubu, narudia tena. Mimi nikajua mke wangu na ndugu zake, kumbe hata wewe jamani nisipumue. Ile sasa sikiliza, kuna kitu kimoja dadangu. Mimi nitakueleza tu ukweli, ukweli uliokuwepo. Sawa, kiukweli mimi mazingira ya pikipiki hapa niko 50-50. Sasa sisi niko sahihi kwa sababu Kiingereza nacho hiki nacho. Inatakiwa makini sana. Inatakiwa uwe interest. Bado hapo naendelea kukubananga. Dada, ukweli nitakueleza ukweli kwa sababu umeongea kwa hisia na mimi naomba sasa nikujibu ukweli kwa hisia. Dada, kwenye mazingira ya pikipiki kabisa, nimeweka bondi, nimeuza, sijauza au si nini. Bado hapa sikumbuki vizuri. Isipokuwa ninachokumbuka mimi kuwa mara ya mwisho mtu niliyemkabidhi ile pikipiki nilivyokuwa nayo nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo naamini nitakapolewa dadangu ndo nitapata kukumbuka nimempa nani, nimeuza au bondi na thamani yake ni shilingi ngapi. Niamini mimi mimi hapa naongea
Kwa hiyo kumbukumbu ya kulewa unakumbuka, ila ya pikipiki ukumbuki hadi tena ulewe, si ndio?
kwa sababu si nilikuwa nimelewa hiyo siku.
Tangu pikipiki mjomba wake ndio kampa yule mwanamke. Yule mwanamke unampa shida, yule mwanamke unamtesa. Hawezi kula akashiba kisa pikipiki, ndugu zake wamemkalia kooni. Unakumbuka shemeji yako ulimwambia nini? Akupe hela ukalewe, ukitoka kulewa utakumbuka pikipiki iko wapi. Uliwaambia?
Dada, wale timkikeni, mimi niliwaongopea, sikuwa na jinsi kwa sababu walinikalia hapa. Ndio nikaona wacha niwaambie hivi, lakini dadangu, kwanza na mwenyewe unipigia simu, kaka nakuhitaji uje nyumbani lakini usilewe. Dada, nimekuja hapa. Je, nimelewa?
Nashukuru Mungu hujalewa.
Ewa, kwa hiyo nimekuja mimi. Kwa hiyo hapa mimi nakueleza hapa nimekuja mimi na viatu vyangu. Kwa hiyo nitakapolewa nikirudi nitakuja tena na viatu vyangu, nitakueleza hiki ambacho nilichokwambia, ukweli wote utapata kujua. Dada.
Kweli kakangu?
Oh, kweli kabisa dadangu.
Kakangu usinidanganye.
Mimi si ndo kitenda mimba wako?
Wewe ndio kitenda mimba chetu.
Si ndo mtoto wenu wa mwisho mimi?
Kabisa.
Basi wewe niachie mimi. Dadangu, nitakwambia kweli.
Kakangu nakupenda. Na ndio maana nafuatilia maisha yako. Kakangu usinidanganye.
Sikudanganyi mimi dada.
Wewe damu yangu kakangu.
Dadangu umwe, niamini mimi.
Ai, sawa. Haina shida. Kwa sasa hivi hapa na 2000 hapa.
Sasa 2000 unapata pombe gani ya kulewa upate kukumbuka dada? Mbona wewe uko serious?
Kakangu, sio kama sina hela ndani, lakini hapa nilipo nimechoka, hata kunyanyuka tu kwenda ndani naona kazi.
Dada, kama kuchoka nitume mimi. Sina ingia hapo ndani hapo finya fenya niko chumbani kwako nachukua yani modi zangu mimi kama Spider-Man.
Chumbani kwangu uende wewe.
Kwako ndio sinafuata hela.
Ai, tusidanganyane wewe. Naomba ushike hii 2000 ukalewe. Ila
Ila
urudi uniambie ukweli wa pikipiki.
hiyo imeisha hiyo dadangu. Yaani kuhusu ukweli wa pikipiki hata usijali. Mimi nikishapiga tu kamnyweso.
Kama unanijua.
Dadangu, na mimi pia unanijua. Sawa. Niachie mimi hii shilingi 2000 nitajua naiongezea ongezea vipi, mimi nitalewa. Dada, niamini mimi. Nikishalewa nakuja kuanzia hapa na viatu vyangu. Wewe dada yetu wa kwanza. Ngoja mimi niondoke. Alafu ingine dadangu, tafadhali fanya mpango naye uolewe. Nataka na mimi hapa niite wifi, eti wifi niite shemeji.
Wewe nendage tu na pombe zako kwanza.
Baba wewe.
Kama kwa shangazi.
Kakaangu huyu, yani pombe tu. Da, hadi shida.